Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Usiku wa tarehe 4 mwezi wa pili ulikuwa usiku wa One Man Experience, show iliyoandaliwa na Chino pamoja na crew yake ya One Man Gang, ambapo Chino alitokea kwenye red carpet na kina Daddy Boy na kina Posh wakiwa wamewaka kwelikweli, na show ilikuwa ya kufana sana. Ila alipokuwa kwenye red carpet kuongea na waandishi wa habari, moja ya swali ambalo walimsumbua nalo kwelikweli ni swali la why amemunfollow bosi wake Marioo, na pia kupitia video ambayo aliposti mchana wa siku hiyo tarehe 4 akiwa na Marioo, Diamond Platnumz, Jux pamoja na S2Kizzy, aliwashukuru wote ambao walionekana kwenye video hiyo, lakini hakumention Marioo. Nini kinaendelea? Chino hakutaka kufunguka kwa undani sana, lakini mwisho wa interview kabisa alidai kwamba amemunfollow Marioo kwa sababu anahisi Marioo sio OG, ni fake, kitu ambacho walio wengi walishindwa kumuelewa Chino. Lakini baada ya show, Chino alifanya interview na Refresh ya Wasafi na kufunguka chanzo cha yeye kugombana haswa na Marioo in deep, yani sababu ile ambayo ilifanya yeye kumunfollow Marioo kwenye Instagram na kutokuwa tena na ukaribu naye, ambapo alidai kwamba Marioo mafanikio yake amekuwa yakifanya yeye kutaka kuwa manipulate, yani kutaka kuwaendesha wao kama one man gang, kwa sababu alipoposti tu cover ya kwamba Marioo atakuwepo kwenye show yake, Marioo alimpigia simu kwa matusi na kumtaka aweze kuishusha hiyo cover, kitu ambacho yeye kilimuumiza sana. Sasa Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram amemtupia lawama Chino kwa kuandika hivi: mdogo wangu Chino, wewe ndio umeudhirisha ule msemo wa tenda wema nenda zako, yaani wewe ni wa kumgeuka Marioo, kakutoa kakulea kakupa njia, leo unamtukana. Hivyo ndivyo alivyouliza. Baba Levo anamuuliza Chino kupitia Instagram. Baba Levo ameshangazwa sana na hii interview ambayo Chino amefanya na Refresh na kumtupia lawama Chino, na anadai kwamba amefika hatua hadi ya kumtukana. So mimi nataka uisikilize hii interview mpaka mwisho, alafu pia hakikisha unaniwekea comment yako hapo kupitia sema comment kwa kunieleza vipi umeonaje, Chino yupo right au kinamna fulani kama Baba Levo ametema madini muhimu sana katika hichi ambacho amekiandika kupitia Instagram page yake. Lakini kubwa, usisahau kusubscribe ili tuwe pamoja kupeana taarifa mbalimbali juu ya yote ambayo yanazidi kutrendi mitandaoni.
One Man Gang, by the way, tuko naye Chino hapa ndo amefika mwenye usiku wake. Ana vingi nafikiri anataka kuzungumza na sisi na sisi tuweze kuvijua kuhusiana na hii show. Atatuambia hapa Chino kwaje?
Safi kabisa mzee.
Wakaa.
Kama kawaida.
Umewaka mzee wangu.
Kama kawaida yetu, si unajua wana man tena. Kama tuko Durban.
Yeah, leo ni usiku ambao umeamua kufanya kitu cha aina gani Chino?
Leo tumeamua, tumepanga kufanya show nzuri, na kwa sababu unajua kwa muda mrefu tangu wananchi au Watanzania wenzetu wameweza kutupa nafasi na kutusupport na kuamua kutupandisha hapa tulipo, au sio? Hatukuwahi kufanya hata siku moja kuwashukuru na kuweza kujumuika nao kwa pamoja. So tukaichagua leo special kama kwa ajili ya kuenjoy nao na kufurahi nao. Yeah. So tumejipanga vizuri.
Kama sikosei itakuwa ni show yako ya kwanza ambayo umeiandaa wewe mwenyewe.
Yeah, ndio show yangu ya kwanza.
Tush.
Yeah. Hii ya pili.
Pili.
Yeah. Tumeandaa sio wenyewe.
Share experience yako kutoka hapo mpaka leo show ya pili.
Experience ni sio kitu rahisi tu. Ni sio kitu rahisi kwa sababu unapokuwa umepanga kufanya kitu kama hichi, na maana umelenga love, au sio? Umelenga umoja na upendo, au sio bwana? Kwa kuwa karibu zaidi na kufurahi zaidi na watu wote, au sio bwana? Ukianzia wasanii wenzio, madansa wenzio, vitu vingi, au sio bwana? Unajua unapokuwa umeandaa sasa sana birthday yako, si unajua kuna watu unakuwa unaamini unawalenga, unaamini yani unakuwa unawish hawa ndo nataka niwe nao siku yangu na naamini nitakuwa nao.
Sawa.
Ya, huo ndo ugumu tu. Sasa kwa kukutanisha hapo ndo hiyo ndo balaa inapokuja.
Sawa sawa.
Yeah.
Siku chache zilizopita wakati unaanza kupromote show yako, Insta story ulitoa neno bwana, wasanii kama wasupport hivi, siku na siku tukibadilika sisi tukaonekana wabaya. Kilitokea nini Chino?
Kwani wewe unaona, wewe kuona kilichotokea? Au mpaka sasa hivi unachoona ambacho kilikuwa kimetokea? Mimi nafikiri sio swali la mimi kuweza kujibu kwa sababu ni kila mtu ameona, kila mtu alikuwa anaona ambacho kilikuwa kinaendelea. Lakini so far nashukuru siku imefika na kila kitu kimeenda vizuri kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na kwa upendo pia mabrother wengine ambao wame join na mimi na kukubali kusupport siku yangu ya leo. Yes.
Tumeona umepin pale huko na bwana Simba au kwa kina Jux, kwa kina Dimples kwa pamoja.
Yeah.
Kuna vitu ukawa unasema kama umejifunza kwa mara ya kwanza umekutana na Biggie. Kuna vitu gani Chino vinakuja huko mbeleni?
Nafikiri vitu vinavyokuja vizuri vingi, lakini nilichojifunza na nimeandika pale nimejifunza, mimi sikuwahi kuwa hata karibu ya, kuwa na ukaribu naye au kwa hata kusalimiana naye hata kukaa vile kama ambavyo tumekaa. So kwa muda ule mfupi, kwa sababu tulianzia nje akaja aka show love. Nimegundua yuko na moyo mzuri, moyo mkubwa mzuri, au sio bwana? Unajua watu kama wale ambao mimi unajua mimi mwenyewe pia ni mtu ambaye naweza kumwangalia tu mtu nikajua huyu mtu ni wa aina gani, au sio bwana? So huwezi kumjaji mtu au huwezi kumjua mtu akiwa yuko mbali na wewe. So vile unapopata nafasi ya kuwa naye karibu ndio unaweza kumfahamu mtu kidogo kwa asilimia kadhaa. So kwa muda ule ambao nilikuwa nao nimefeel na nimemwona ni mtu poa sana. Mwenyezi Mungu ambariki, aendelee kuwa mkubwa zaidi. Yes.
Mmoja kati ya jambo ambalo limetushtua sana Chino kuona kwenye peji yako, labda sisi hatuwezi kusearch vizuri, lakini tumemwona Marioo hayupo followed tena na yeye. Kuna jambo gani linaendelea?
Siwezi kuongea chochote. Ishatokea hivyo, imetokea. So watafuteni wenyewe waulize pia.
Wewe ndio unfollow lakini.
Na pengine leo pia Chino
Yes. Kwani kwa nifollow hata nilivyofollow niliojua, sikujua eh. Kwa hiyo mtafuteni tu hizo.
haujamwalika pia kwenye show yako.
Nimealika watu wote. Watu wote nimealika. Na kwa jinsi sisi ambavyo tunaishi sidhani hizo sio swala kabisa la kuniuliza. Watu mnajua au sio bwana?
No, Chino.
Mnajua tunavyofanya kazi, mnajua tunavyofanya kwa pamoja.
Sisi kama Chino, sisi kama waandishi ni daraja kati ya msanii na mashabiki, unaelewa?
Kwa hiyo yeah.
So unapomfollow labda mtu kama Marioo, maswali yanakuwa ni mengi kwa watu wako mtandaoni.
Yeah.
Nini kinaendelea kati ya Chino na Marioo? So sio vibaya ukatueleza sisi kama daraja waandishi. Tungependa kujua kati yako na Marioo nini kinaendelea.
Hamna kinachoendelea chochote na siwezi kuongelea chochote. Yes.
Okay, pia mashabiki wana connect dot wakasema kwamba Chino na Marioo ni kama wanatafuta ile kiki na kukaa vizuri katika muziki wao.
La.
Inawezekana ni kiki hiyo, kwani muziki wangu mimi si hujakaa vizuri, itakuwa ni kiki.
Chino, tumalize hivi, labda kitu gani mtu akifanya una unfollow? Eti Chino akiwa
Akiwa sio OG.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.